Nchi ni ile ambayo imekita ardhini, siyo ile iombayo ghaibu na majirani. Taratibu siyo hiyo, wananchi tuambizaneni, daima hukaa chini, maganja ya mpewaji. Chumo lote na mitaji, leo limo maganjani, bepari na wanyonyaji, wasalie maguguni, shime utekelezaji, vingine havifanani. Daima hukaa chini, maganja ya upewaji. Twaishije tujihoji, wananchi humu nchini, kila tunachohitaji kupata ugenini. Hiyo ni tete hafichi, tongo tupangusaneni, daima hukaa chini, maganja ya mpewaji. Kuomba wataalamu ni mwendo haulingani, tupate wa humu humu, wajuzi wa kila fani, mbele washike hatamu kwa mapimo na makini, daima hukaa chini, maganja ya mpewaji. Tuufuate uongozi pamwe na nyingi imani, tushiriki kila kazi na mambo yalomkini. Mikopo ina kinyezi, si kina cha tumaini, daima hukaa chini, maganja ya mpewaji. Shujaa itakiwavyo haonekane vitani, na si kutegemea vilivyo, kondoo tujiamueni, daima hukaa chini, maganja ya mpewaji. Yote hatuyatimizi, alotimiza ni nani? Lakini tuwe maizi, tuzizurure mijini, tukamshabahi kosi, kipanga na au kunguni, daima hukaa chini, maganja ya mpewaji. Maswali: mtunzi wa shairi hili ana dhamira gani? Nadhani kuzindua, kwa maana anaongelea kuhusu na kuonya dhidi ya kuwa wategemeaji. Shairi hili ni la aina gani? Aha, ni shairi huo. Shairi hili ni arudhi, kwa maana limefuata arudhi. Alafu ama tuseme ni la kimapokezi. Eleza mambo matatu ambayo mshauri anashauri nchi ifanye kujitegemea. Mwanzo ni ukiangalia kama hapa aya 4 anasema kwamba tuwashirikishe wajuzi walioko humu, tusiende kutafuta wengine. Alafu anasema shime utekelezaji, vingine havifanani. Aha, tuweze kujielewa jinsi tulivyo.